Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Arusha imeendelea na zoezi lake la kuendelea kutoa elimu pamoja na kupita katika baadhi ya maeneo mbalimbali mkoani Arusha kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara, ikiwemo kutoa elimu jinsi ambavyo wanaweza wakajiandikisha kwenye VAT pamoja na elimu kuhusiana na kulipa madeni yao. Maofisa wa mamlaka hiyo wamepita baadhi ya maeneo katika jiji la Arusha na kutoa elimu, huku meneja wa mamlaka hiyo katika mkoa wa Arusha akisema kwamba zoezi hilo ni endelevu na wataendelea kutoa elimu ili kila mwananchi aweze kuelewa zaidi.
Jina langu ninaitwa Eva Raphael, ni manager wa TRA mkoa wa Arusha. Sisi kama TRA tunalo zoezi ambalo tumelianza leo ambalo litakuwa ni zoezi endelevu la kupita mtaani kwa ajili ya kutoa elimu ya kodi. Tunajua elimu haina mwisho. Tunajua pia tumeshatoa sana elimu kwa watu, lakini haina mwisho. Tutaendelea kuwapa elimu walipa kodi wetu wakati wote. Kwa hiyo tumeanza leo zoezi letu ambalo litakuwa ni zoezi endelevu kwa mwezi huu wa 5 na mwezi wa 6 kwa ajili ya kutoa elimu kwa walipa kodi wetu, lakini pia kuwakumbusha mambo muhimu yanayohusu kodi, matumizi ya mashine za kielektroniki za EFD. Wakati wote wanapofanya biashara, wanapofanya transaction, wakumbuke kutoa risiti. Sio tu kutumia mashine ya EFD, lakini kuna wale ambao tunapopita kwa ajili ya kuwapa elimu, tunawakuta kwamba tayari wamefikia kiwango cha kuwa na mashine. Kwa hiyo tunapita pia kuwashauri kununua mashine za EFD, lakini sio tu kuzinunua na kuzitumia pia. Lakini pia katika zoezi hili tunapita kuangalia wale ambao tayari wamefikia pia threshold ya kuweza kuandikishwa kwa ajili ya VAT. Kwa maana hiyo tunaenda pia kwa ajili ya kuongeza wigo kwa ajili ya VAT, lakini si hivyo tu, kuwakumbusha kwa ajili ya kulipa madeni yao. Lakini pia katika kupita tunawakumbusha kuna wengine wengi ambao tunajua hawajaja kufanya makadirio yao ya mwaka. Kwa hiyo kupitia katika zoezi hili ambalo tunalifanya, tunatumia pia nafasi hiyo kuwakumbusha. Kwa hiyo ni katika kukumbushana tu, kuelimishana, kukumbushana mambo ya muhimu na ya msingi ya kodi na pia kuwa karibu na wateja wetu, kwa sababu walipa kodi sisi ndio tunaofanya nao kazi kwa karibu zaidi.
Mimi na HR. Hii tairi ni 325,000.
Kwani ni tairi au ni?
Eh?
Hii ni mpira kwa mpira.
Ni mpira.
Mpira
Ah.
Hebu nani?
Nani ni da?
Umenunua wapi?
Riana.
Na hapo chini.
Ah, amenunua huko ndo inaenda da. Pole, itabidi ukaipunch tena.
Kazi halafu karate.
Alafu. Sawa, sawa.
Jina langu naitwa Irene, mkazi wa Arusha.
Mm.
Hili swala naona ni lizuri kwa sababu mtazamo mwingine wa watu wanaona kwamba kule TRA mambo ni magumu, yani hawezi kuona kwamba wanakuwa na uoga fulani, wanaogopa kwamba ikifika TRA kule ni kazi ngumu, sitaweza. Lakini naona wakipita hivyo wakielimisha inasaidia. Mtu anaona tu ni simple, ni kitu cha kawaida na ni utaratibu ambao hauna shida yoyote. Mimi hapa nimeelewa nilivyokadiriwa mara ya kwanza, nikajua makadirio yangu yale yale ndo naendelea nayo.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikawa natafuta jinsi ya kuangalia, kumbe kila mwaka unatakiwa uende ukakadiriwe kitu kingine kipya. Kwa hiyo nililipa kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba.
Mpaka mwezi wa 12. Hii hapa 300,000, 300,000, jumla 600,000.
Kwa hiyo ina maana ikiwa ni package ya mwaka mzima inakuwa ni 1 point.
Hii sasa huu mwaka wa mapato wa 2021 maana yake umeisha. Sasa kiutaratibu ulivyo, Inabidi kwa huu mwaka tulionao 2022 ufike ukadiriwe kwa ajili ya mwaka wa mapato huu wa sasa hivi 2022. Kwa hiyo ulitakiwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu ufike ufanyiwe makadirio, alafu sasa uwe unalipa kwa awamu.
Ndio.
Kwa kitu ambacho wewe haukufanya, haukufika.
Sijaenda. Sababu nilijua naendelea kulipia upande huu hivi hivi. Na nilikuwa nafuatilia hilo swala la huko kwanza.
Sasa sawa. Sasa kwa sasa hivi utakachokifanya, tutakuachia nani ya kufika ofisini, alafu utaweza kufanyiwa makadirio na kuwekewa sasa utaratibu utakapokuwa unalipa nani yako. Lakini pia tutakupatia tax clearance ili uweze kushughulikia leseni.